Kati, lakini unaweza kuona baada ya kuingia Fernandez, Okejepha akati pia ameongezeka, unaweza kuona kuna kitu ambacho kimebadilika. Ulikuwa unaona kasi, ulikuwa unaona movement, ulikuwa unaona ubunifu, lakini pia ambacho nimeona kimekosekana kwenye kipindi cha kwanza, mwalimu alitaka ku attack na mafullback Shomari pamoja na Zimbwe, kwa ruhusu wale mawinga wacheze ndani kwenye yale maeneo ambayo tunaita ni nafasi finyu au half spaces. Lakini sasa ulikuwa unaona Shabalala, Kapombe walikuwa na struggle kwenye mazingira ya 1v1, lakini kwenye kipindi cha pili nafikiri mwalimu ameruhusu timu ishambulie na mawinga Edwin Balua, Joshua Mutale, ulikuwa unaona timu namna ambavyo ilikuwa inabadilika. Kwa hiyo kuna vitu tofauti tofauti, ideas tofauti tofauti za mwalimu unaziona, na ile timu ambayo nafikiri imemaliza, ulikuwa unaona sasa hii ni aina ya Simba ambayo mashabiki wa Simba wanaistahili. Kulikuwa na kasi, free flowing football, wachezaji wanaelewana, wanakimbia kwenye nafasi ya sasa, ndio maana ukaona kulikuwa na hayo magoli ambayo yameingia.
Ni muda sahihi wa kucomment kwamba hii ni Simba ya namna gani?
Yep.
Ni muda sahihi kwa sasa hivi kucomment kwa Simba hii ni Simba ya namna gani?
Oh, tumeona tu flashes, sio? Tumeona viashiria fulani kwamba kuna aina ya Simba ambayo inaweza kutengenezeka. Yes, aina ya Simba ambayo unaona kuna vijana wengi, kuna kasi, watu wanakimbia sana, umeelewa? So nafikiri hiyo ni aina ya Simba ambayo tunaweza kuitegemea. Unaweza kuona utofauti kati ya Fabrice pengine na Fernandez, unaweza kuona hivyo vitu ambavyo vinatokea. Kwa hiyo yes, tumeona angalau kwa sababu Simba hatukuwahi kuiona. Kwa hiyo yes, unaona kuna kitu ambacho wanapika.
Sawa, Oruma, kwenye utambulisho wa wachezaji bana, Aishi hakutambulishwa, lakini jioni kabisa Ahmed akasema Aishi yupo, ni mmoja wa wachezaji ambao watakuwepo Simba. Comment yako nini kwa Aishi Manula? Kumekuwa kuna sintofahamu baina yake na Simba kama mchezaji, lakini wa Kitanzania ambaye tunamtegemea.
Binafsi niko very disappointed, niko very disappointed. Siku hii ilikuwa ni nzuri, si Simba Day, lakini kwa kilichotokea kwa Aishi, Aishi hastahili. Yeah. Yaani ukiwa ni kiongozi wa Simba, kiongozi wa Simba yoyote, unafahamu kwamba Aishi hastahili kufanyiwa haya ambayo anafanyiwa. Of course kuna vitu vingi vinazungumzwa behind the scene, lakini ambacho kwa uchache nafahamu kwamba kulikuwa na barua ya kutoka Azam wakimtaka Aishi kwa mkopo, umeelewa? Lakini kwa taarifa ambazo niko nazo ni kwamba Simba wamekataa kujibu ile barua. Sasa umekataa kujibu barua ya Aishi kutoka, si ndio? Kwenye siku kama leo Aishi anatambulishwa, anasahulika kwenye utambulisho kwa kila kitu ambacho Aishi amefanya Simba. Taasisi ya ukubwa kama Simba, hupaswi kuona vitu kama hivi vinafanyika. So niko disappointed na kile ambacho kimetokea.
Sasa tangazo kwa Aishi Manula hii leo, tafsiri yake ni kwamba Simba ndio bye bye.
Na mwishoni pale wamesema kwamba kuna mchezaji ambaye amesahaulika. Sasa imagine kama anaweza kusahaulika Aishi Manula, sasa nani anaweza kutambulishwa? Umeelewa? Kwa hiyo ni vitu ambavyo havipaswi kufanywa na Simba. Umeelewa? Yaani unajua Simba imeanza maisha mapya, imeanza ujenzi mpya, wameclear nyumba, wameleta vijana. Sasa kukishaanza kuwa na distraction hizi nyingine za nje ya kiwanja ambazo zinazuilika, kusema kweli wanajifelisha wao wenyewe. Yes, wanajifelisha wao wenyewe. Yaani ilikuwa ni kitu clear tu, si ndio? Kwa sababu mchezaji nafikiri moyo wake hauko Simba, hataki kucheza Simba. You can never keep a player. Huwezi kubaki na mchezaji ambaye hataki kuwatumikia, huwezi, si umeelewa? Na Hata FIFA, sheria za FIFA zinakataza. Huwezi kumkeep player against his will, huwezi. Umeelewa? Kwa hiyo I don't know, lakini kusema kweli mimi niko disappointed na kile ambacho kimetokea.
Kwa hivyo ungetamani Simba wampe tu mkono wa kwaheri aende kule ambapo anakotoka sasa hivi.
Yes. Umeelewa? Kwa sababu Aishi amefanya makubwa Simba. Umeelewa? Unajua ziko nyakati tunasema okay, kwa sababu ya legacy ya Aishi Simba na taasisi kama ya Simba, Aishi hastahili hiki ambacho kinaendelea. Umeelewa? Yes, yani I don't know, lakini unawaza Aishi amefanya kitu gani kustahili haya ambayo yanatokea?
Pengine bado wana mpango naye, sasa ndio maana wako naye.
Aishi, Simba akiwa na mpango na Aishi hawezi kutambulishwa kama alivyotambulishwa leo. Umeelewa?
Bado wanadai ni mchezaji wao jamani.
Umeona senior players wengine walivyotambulishwa leo. Umeona Kapombe alivyotambulishwa. Umeona Zimbwe alivyotambulishwa. Si ndio? Hao ni umeona alivyotambulishwa Mzamiru Yassin. Si ndio? Hao ndo wachezaji ambao wana hadhi kama Aishi. Sasa Aishi hawezi kutambulishwa kama nyama ya nyongeza. Unajua kasahaulika yani. Si umeelewa? Yani Aishi kasahaulika. Sio, umeelewa? Yani unasahau vipi kumtambulisha Aishi? Unasahau vipi kumtambulisha Aishi? Kwa hiyo
Tafsiri yake tu hapo kwa haraka haraka wajue tu kwamba watu hatakuwa kwenye kikosi cha Simba kwa msimu unaofuata.
I don't know, sijui, lakini kwa sababu unajua Aishi bado ana mkataba wa mwaka mmoja na Simba. Umeelewa?
Mchezaji mwenyewe kacheka kweli, kula ameposti baada ya kuona amesahaulika. Akafurahia.
Ni vichekesho. Unajua sometimes mtu anaweza akasema kama yani kuna tofauti gani kati ya uhuni ambao Kibu ameifanyia Simba na hiki ambacho Simba anamfanyia Aishi?
Hakuna tofauti.
Kuna tofauti gani? Yaani mtu anaweza akafikiria hivyo, unajua. Si ndio? Kwa hiyo ni message mbaya. Yaani unajua kwa vijana ambao wamesajiliwa Simba, mtu anaweza kafikiria yani kama senior player kama Aishi ambaye amefanya makubwa ndani ya Simba anaweza akafanyiwa hivi, je, mimi niliye mdogo naweza kufanyiwa vitu gani? Kwa hiyo kusema kweli niko disappointed. Siku yenyewe hii Simba ilikuwa ni siku nzuri. Kila kitu kilienda proper. Sold out siku tatu kabla ya Simba Day. So kila kitu kilikuwa kizuri kizuri kabisa, lakini mwishoni kabisa yani jioni kama ya Comrade Pascal Kabombe, Simba wamekuja kujipiga mtama wenyewe. Yeah.